Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da, ila Wasafi record label ya WCB siku ya juzi baada ya lile tukio kuwa limetokea la Rita na Diamond Platnumz kuvuja skendo zao kwamba bwana walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na nini. Diamond Platnumz akakanusha akasema waliachana 2023. Rita akasema sio kweli, hawakuachana 2023, waliachana 2024 mwezi wa 11. Na Rita akatoa na meseji na maushahidi kama yote. Mange Kimambi pia naye akatoa mameseji na ushahidi kama wote, mavideo pia akasambaa kwenye mitandao ya kijamii wakiwa sehemu tofauti tofauti. Sasa kiukweli ilikuwa ni gumzo mitandaoni, kulichafuka, watu wengi walizungumzia kuhusiana na hilo swala. Sasa WCB Wasafi, kitu ambacho bwana wao kumbe walikifanya, nilikuwa sijakiona hiki, nimekiona leo. Kitu ambacho walikifanya, waliposti wimbo wa Zuchu Haujanizidi,
Mara 10 ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela.
mara 10 ungekuwa mbaya alafu ungekuwa na hela.
Tatizo lako mbaya, alafu hauna hela.
Tatizo lako mbaya alafu hauna hela.
Mara 10 ungekuwa kijuso, alafu ungekuwa na hela.
Mara 10 ungekuwa kijuzo alafu ungekuwa na hela.
Ila tatizo lako kijuso, halafu hauna hela.
Tatizo lako kijuso halafu hauna pesa.
Ona unapata tabu kujichubua,
Mbona unapata tabu kujichubua?
usikujibinua,
Kalio huno na fose kujibinua.
hata hujajua
Bwanangu hajapenda hajadata na makalio kama hujajua.
kwa
Kapenda mambo matamu ninaompatia.
hujanzidi shoga yangu,
Anasema uzuri hujanizidi, kila kitu hujanizidi,
hujanzidi mimi, hujanzidi shoga yangu.
hujanizidi shogangu. Sasa Wasafi waliposti hii video ya Zuchu alafu na kuandika tu kwamba imefikisha milioni 2.4 kwenye YouTube. Sasa kwa nini wameposti hivi? Alafu wakaweka hashtag hujanizidi, wakamtagi Zuchu, wakasema linki on our bio. Sasa kwa nini wameposti hivi? Huyu akaja akasema ila hii lebo jamani. Kwa maana yake ni kama record label pia iliingilia mpambano na ikaanza kuchamba. Iliingilia mpambano na kuanza kumchamba Rita, kwa sababu kina Baba Levo alimchamba Rita, kina Mwijaku akamchamba Rita. Akasema Rita sio mzuri. Baba Levo anasema Rita anaomba sana pesa, hana hela. Baada tu ya kuwa na Diamond Platnumz akaanza kusema mara sijui mama yake anaumwa, mara sijui kodi imeisha, masofa ndani hayafai, akataka TV kubwa, kitu ambacho Diamond akaona hapa hawezi, so akakimbia. So record label kuposti pia hivyo, maana yake ni kama wanamchamba pia Rita kwamba sio mzuri, hamzidi Zuchu kwa lolote, kwa chochote. Kwa chochote. Kwa hivyo hapa maoni ya watu ni mengi.
Yani.
Maoni ya watu ni mengi kwenye hiki ambacho wamekiposti record label ya Wasafi, WCB Wasafi. Huyu hapa anasema kwamba ila hii rebo jamani. By the way, hapa nimerudia comment kwa sababu nilipoteza kidogo hiki nilichokuwa nakisoma kilitoweka mara moja. Huyu akaja akasema kwamba mimi kazi yangu mimi ni moja tu, kwa support kazi za Zuchu mpaka afike anapopataka, hayo mengine mtajua wenyewe. Huyu akasema kwamba true fan, kwa sababu kwamba thank you my dear, kwa sababu kwamba well said my dear. Yakasema kwamba huyu dada Zuchu bwana anawapa watu wengi sana maisha kwa kumsema yeye. Yakasema pia kwamba mzuri lakini hajichubui, kwamba mzuri lakini hata hajichubui jamani, kwa sababu kwamba kwenye uzuri shogangu, usijipe moyo, kamzidi labda useme pesa. So huyu hapa yeye anakataa, anasema kwamba hapana, Zuchu anazidiwa uzuri na Rita, labda kama ni labda pesa. Kwa sababu kwamba uzuri wenu nyie mnaangalia sijui nini aisee. Kwa sababu kwamba ubaya huwa unaangalia kwani nini.
Kwa sababu kwamba ila hela hapewi, kwa sababu kwamba hayo sijui, nachojua mimi ana rangi nzuri kuliko Zuchu. Kwa sababu kwamba sasa rangi nzuri kwani ni mpaka sasa rangi nzuri kwani ni mpaka kucha. Anasema mchangieni Rita jamani. Yakasema pia kwamba kwa hiyo hii nyimbo itakuwa ni ya Rita au ya kwamba itakuwa ni ya Rita na Nida. Anasema kwamba ndo maana hana hela ya kodi mtume. Huyu akaja akasema kwamba ya Rita hiyo mimi nilijuaga ya Nida, kwamba ni ya Rita huyu kwamba ya Rita huyo kwamba ya Rita hiyo mimi nilijuaga ya Nida. Huyu akasema pia kwamba Zuchu atabaki kuwa Zuchu hata dunia iumbwe upya na atazidi kutikisa vichwa vya watu hadi akili ziwakae sawa na hakuna kuachika hadi washike adabu zao. Kwa sababu kwamba unaona mwenyewe anasema kwamba unaona Mwenyezi Mungu huyu halali badiri kwamba halali badiri bayana zinakuja tu, bado kina mchepuko, apeleke habari kwa dada wa taifa tuone mambo, Insta imechangamka. Ana mara gani huyu? Yakasema kwamba hizi nyimbo ni kama alitunga akiwa anajua kabisa kuwa yatakayokuja kutokea. Huyu akasema kwamba Zuchu tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba kweli Rita hana hela, analilia kodi. Anasema kwamba dada yetu hapa aliweza isee. Kwa sababu kwamba kazi yake ilikuwa kukaa ndani kumhudumia bwana, hataki afanye kazi, atapata wapi pesa? Video call masaa 28, anatokaje kutafuta pesa? Ifike mahali tukatae wanaume wanaodhalilisha wanawake. Mtu mmoja huyo huyo Alia, mtu mmoja huyo huyo yuko na Zuchu, mtu mmoja huyo yuko na Fantana, huyo huyo yuko na Rita. Akipata magonjwa hapo inakuwaje? Anasema kwamba hamuoni makosa ya huyo tapeli wa mapenzi, mnamshambulia Rita. Kwani bwana mke mpaka amkatae? Sijui ana maana gani huyu. By the way, ameandika huko mwanzoni vizuri tu, lakini hapa amekuja kumalizia hovyo kwa kusema kwamba Diamond Platnumz ndo anatakiwa ashambuliwe na sio Rita.